Kwa majira kama ya saa 7 hivi.
Jitambulisha, hao ni watu gani?
Wale wabakaji wale wajipange hapa, wakanifunga na nisukuma tu yule akanipiga fimbo ya kifua. Ili jamani na dawa ni stiki tulitembezewa, yani zikizima inatokea nini? Tukaulizwa taa hapo zipo, wakatugonga.
E bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, na leo nipo mida ya night sana, night kali sana. Sasa katika night ya leo bana, leo nataka tuweze kuzungumzia baadhi ya vitu, na leo nipo na wale washikaji wote wanaopendaga kuzurura usiku. Leo nipo na mwamba hapa ambaye atatupatia kisa yapi alimkuta wakati alipokuwa akizurura usiku. E bana, inakuwaje kwanza?
Shwari.
Unaitwa nani? Na watu wengi wanataka waweze kufahamu kwamba kipi kilichokukuta wakati ulipokuwa ukizurura na yalikuwa ni majira gani hayo?
Kwa majira kama ya saa 7 hivi.
Saa 7 usiku. Kipi kilikukuta? Umeona, hebu waelezea hapo ili kusudi watu waweze kujifunza vitu vingi kuhusiana na kutembea night kali wakati yani hauna mipango, hauna michoro, unaweza kukutana na majanga ambayo huwezi ukaelewa, lakini mwisho wa siku ukajikuta kwenye matatizo kama aliyopitia mwamba hapa. Utapata kujua vitu vingi alivyokutana navyo. Bwana, hebu tuelezee ilikuwaje wakati night ile saa 8 hivi, kwanza mlikuwa wangapi? Story ilikuwaje? Hebu elezea, ongeza sauti kidogo hapo.
Tulikuwa na jamaa yetu hapo, yule doi maamuzi yule, katika kuhojiana yule anasema yeye ndo ameiba wakati hajaiba.
Hapo kabla hatujafika huko, hebu tuelezee kwanza ilikuwaje kwaje, yani hadi wakawa yani hivyo, ni watu waweze kuelewa kwamba ilikuwaje kwaje kuanzia mwanzo. Umeona, wakati mnatembea watu gani waliwakuta pale na kipi kilichotokea?
Kuna watu tuliwakuta pale wamejaa wale pale, jamaa hivi mweusi sana yule, mwamba mwamba hivi, ndo akanifunga na nili, kuna pila akanifunga huku hivi, akanifunga.
Akakufunga. Na walijitambulisha hao ni watu gani?
Nadhani yule ni Msukuma tu yule.
Alikuwa Msukuma tu wa kawaida. Umeona, ambaye alisemaje? Alikwambia vipi, ilikuwaje kwaje?
Alisema sema unazingua eh? Akanipiga fimbo ya kifuani hapa, akasema au hili jamaa lina dawa ni
Akasema lina dawa nini?
lina dawa ni nini jamaa hii? Nikawanyamazia pale, atuwapeleke kwa mwenyekiti pale au tukawachome na moto kabisa. Ndio nikawa nimepona kabisa. Ikaja defender pale ikanichukua, tukaenda hapo polisi pale, ndio tukaenda kufungwa sasa.
Wakati mlivyoenda kule ilikuwaje kwaje na yapi iliwakuta?
Yani yalitukuta yani, kwanza stiki tulitembezewa yani, tulivimba yani hatutamaniki hata.
Hadi sasa hivi tukiangalia alama bado zipo au
Sasa hivi zimeshafutika sasa hivi
sasa hivi mambo fresh?
mambo fresh sasa hivi nazidi kudunda huku, nazidi kuingia huku kazi.
Wewe unawashaurije watu wanaotembea usiku?
Na washauri waache kuwa wanatembea usiku, wanaenda kupumzika mapema mapema. Kama anataka kwenda kutembea anatoka kama mida ya jioni jioni hivi, ndio anarudi mapema, naenda kupumzika kama mida hiyo.
Hem, tupe stori ya jela, kipi kilichokukuta baada ya kwenda kule?
Jela bwana, kuna adhabu. Tulipofika pale tukaulizwa taa hapo zipo ngapi pale, tukasema zipo mbili. Tunajibu wote zipo mbili. Zikizima inatokea nini?
Kwa waliuliza kwamba taa zipo ngapi, mkasema zipo mbili. Wakauliza zikizima inatokea nini?
Inatokea nini?
Mlijibuje?
Tukajibu inatokea nani, giza hivi. Wakatugonga,
Wakawachapa ni.
wakatuchapa yani. Baadaye ndio wakasema kaeni hapo, tukakaa. Wenzangu sasa kila muda anabana kukojoa, akaenda pale chooni pale, akaambia achuchumae hivi, akawa anazingua, akapigwa.
Katika kupigwa analeta unoma, akazabua, akapigwa, yani mpaka nikaanza kumwonea huruma, nikampatia kama koti hivi akavaa pale. Ikafika sasa mchana tukatolewa pale, tukaenda kujipanga pale, kaanza kuhesabiana pale. Na sasa tukaambiwaje, nendeni mkamfue sasa hivi mnaenda nyumbani. Kwa mimi nikaanza nikafua haraka haraka pale, wenzangu sasa yule kawa na shangaa shangaa pale, yule kamwambia mimi ukishangaa mimi nakuacha, usiniache. Kwa nikamsaidia zikatoka hizo.
Ilikuwaje kuwaje hadi mkatolewa kule jela kule?
Kule jela alikuja rais fulani hivyo wa mahakama pale.
Rais wa mahakama.
Wa mahakama pale. Kwa akawa wale wabakaji wale wajipange hapa, wale maabusu hapa.
Kwa hiyo ulikuwa ni mbakaji au upo pande gani? Ulikuwa na kesi gani?
Wale si ni wengine wale pale, wengine wale.
Wabakaji. Wewe ulikuwa sehemu nyingine.
Mimi nilikuwa sehemu nyingine pale.
Sehemu ambapo sio wabakaji.
Sawa, wabakaji.
Wewe kesi yako kubwa iliyokupeleka kule ilikuwa ni nini?
Kuna kijana tu kama Kulwa yule, hawa wameiba hawa, mimi nikakataa sijaiba.
Ni kweli mliiba?
Tukuiba ile baskeli, si tulisingiziwa tu.
Mlisingiziwa mliiba baskeli. Na sababu kubwa ilikuwa ni kutembea usiku.
Ni kutembea usiku pale. Ko tukamwomba Mungu mule jela, basi tukatoka salama mpaka sasa hivi tunadunda dunda tu.
Basi fresh, asante sana.
Haya.
Haya, poa.